Hello.
Halo.
Vijana nani?
Vijana anatembea na sisi ndio Sifuna.
Ndio Sifuna.
Yes.
Sasa unajua, by the way, leo tarehe 18 leo ndio ilikuwa His Excellency Edwin Sifuna wafanye rally hapa Trans Nzoia, alafu kesho tarehe 19 walikuwa wafanye kule, lakini tukasikia kwamba ati Kasongo ata Trans Nzoia yote leo.
Mwezi wa 7 Trans Nzoia County. Bungoma. Lakini Kongo anataka kukuja. Ati oh, sijui mambo ya bodaboda empowerment. Oh, sasa kufikia ripoti ambazo tulizifikia kuhusiana jana, Senga akuji anatuma Kindiki.
Ni kwamba Kasongo amesema siji. Kindiki naye imefika asubuhi, Kindiki
Kufika asubuhi ati ni fire si fire, sikuji.
ati sikuji.
Sasa ikabidi Allan Chesang aseme ati sasa tu akuje, hiyo empowerment ni yake.
Ni yake.
Sasa tena wana
Sasa imefika saa ya empowerment
anaanza tena akapea watu ya bodaboda shilingi 100 na reflector.
na reflector. Alafu alisema ametembea na milioni 4 ambayo hakuachia watu wa bodaboda.
Tena anachukua tena anarudi nayo.
Mimi wacha niwaambie, hii mambo ya empowerment inakuanga kama chama mganda.
Yaani ni kama Muganda.
Yaani wanakuja kwako leo, wanakupatia, wanajifanya wamekupatia pesa upatie watu, alafu wewe mwenyewe unaenda nayo.
Patia watu wanaibeba.
Alafu tena mnatoka hapo unapeleka kwingine, kwingine.
Tena unaipeleka tena kwingine. Yaani empowerment hiyo.
Hakunanga empowerment.
Ilikuwa sasa watu ya boda nao leo wakakuwa sharp boys.
Wakasema tuwezi haribia hapa siku kwa siku, mimi boda naundanga shilingi kama 1,000.
Mimi naonanga shilingi 400. Hata tuseme 400 tu, acha tusiege kwa vitu inabaki na 400 yangu ama 200 ama 300.
Nikilipa tajiri na 400 500
Sasa wewe unatubeba, unatuweka hapa.
the whole day
Unaenda na pesa zao unatuachia shilingi 100.
na reflector.
Na ndio tumetoka tu Ol Kalou jana, hata haijaisha hata siku ngapi tumetoka Ol Kalou kusoma notes.
Lakini watu wa Trans Nzoia notes,
Maboda Trans Nzoia nyinyi nanyi bwana.
yani notes mnairevise tu hapo hapo
Mpaka mna outshine wa master.
kwa sababu Ol Kalou walisema tunakula, alafu saa ya kura tunapiga one term.
Alafu kura ndio tunapiga watu. Lakini hapa mnakula one time hapo tu.
Na mnasema one term simungoje kwa kura bwana.
Yaani lakini nanyi ni hatari.
Noma.
Yaani mumeamua nyinyi mkuwe walimu sasa. Umesema Ol Kalou sasa si walimu.
Mna outshine your masters.
Yaani wana mimi nasikia tu wako tu Chesang. Chesang ametoka mbio.
Matia, acha tuwaambie matia gas watu wamekula, hata kesho wenye mtaenda mtapita town.
Mtaona. Alafu reflector za ati za Chesang ati sijui tuta. Wamechoma.
Hata watu wakachanga hiyo pesa ya reflectors ungetupatia juma reflector, uliinvest kwa reflectors than pesa yenye unaletea watu.
Si wangepea hata watu shilingi 100 kweli kweli kweli.
Alafu ati reflector ni mingi kushinda pesa yenye unapea watu. Sasa mkizunguka Kitale mtakutana na mareflector mpaka huko kwa vijijini zina mopu barabara.
Reflector Na acha nikwambie, sisi Trans Nzoia acha tuambie ukweli. Hata hizi watu eti ya boda walikuwa wametuambia tu ukweli. Walikuwa wamesema hii ni pesa zetu.
Tunazitaka.
Tunataka zikuje tukule, lakini sisi kwa George Natembeya tulimaliza, tulifunga huko, tulifunga.
Ndio tu. Na sasa wa Kenya wamechanuka bwana. Sasa wa Kenya mnakuwa na kula mkura wabati.
Kula. Lakini Trans Nzoia nao wanasomanga notes mbio.
Maambia.
Yaani mnaelewa notes mpaka tena nyinyi wenyewe mnakuwa walimu.
Sasa acha niwaambie, kama Trans Nzoia mwenye kiongozi wa Western mwenye amefungua Waluhya macho na watu wengine ni George Natembeya.
Yes.
Na imagine ako hapo Trans Nzoia.
Trans Nzoia.
Sasa mtatarajia watu wa Trans Nzoia wa misbehave?
Hawezi misbehave bana. Hawezi lazima wacheze. Na sisi Trans Nzoia tunanga goons. Sisi tuna na ukileta mchezo, vijana wanakunyorosha.
Hatuna goons.
Sio hiyo au si goons.
Hao si goons.
Ni kukupatia tu chai.
Nikupea discipline.
Yaani discipline tu inatembea tu hapo kwa vijana wetu. Tuko tuna vijana wetu huko ndani ndani. Wazuri.
Vijana power.
Vijana.
Kubavu jiji.